أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب، صلى الله عليك يا مولاتي يا فاطمة الزهراء، يا سيدة نساء العالمين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله الحسين، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك سيدي يا أبا عبد الله. ما خاب والله من تمسك بكم، بل أمن من لجا إليكم. ليتنا سيدي كنا معك في أرض كرب وبلاء، فنفوز فوزا عظيما. أسمع في الأفق لجبريل ندى، تهدمت والله أركان الهدى، ينعى أمير المؤمنين حيدرا، ينعى التقى، ينعى الحجى، ينعى الندى، ينعاه مضروبا على هامته، عليه صلى السيف لما سجد. Baada ya Amiri al-Mu'minin Ali kupigwa upanga katika masiku tuliyokuwa nayo, akashindwa kuikamilisha swala ya asubuhi kwa kusimama, Jibrili alisikika akisema matamko waziwazi, tahaddamat wallahi arkanul huda, leo hii nguzo za dini wallahi zimesambaratika. Jibrili anatangaza msiba wa Amiri al-Mu'minina Haidar, lakini si kutangaza msiba wa Haidar, bali anatangaza uchamungu, anatangaza fikra, anatangaza akili za kwamba leo inaondoka duniani. Anatangaza msiba wa Ali aliyepigwa upanga akitoka kichwa chake au akiondoa kichwa chake kutoka kwenye sijda. Tabbat yada ibn Muljamin biqatli khayra alwasiyina kama tabbat yada afja'na bilmurtada khairil mala wa ashmata alhusada fina walida. Wallah, ikhasirike mikono ya Ibn Muljam kwa kitendo kibaya na kichafu walichokifanya kwa mbora wa mawasii. Ametutia msiba mzito ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Amewafanya wale watu wanaowachukia Ahlul Bait wamefarijika na kusikia raha kwa kuuawa Amirul Mu'minin. Ajibtu lima la qasurat yaminu wama bihi ar-ru'bu ittiraban ka'ada admahu bisayfi fa adma nadhira ad-dini wa tarfa al-mukramati sahada. Nastaajabu kwa nini mkono wa Ibn Muljam alipotaka kumpiga Amiri al-Mu'minina Ali usipooze mkono ule, pamoja na kwamba alikuwa ana hofu, anaogopa kumpiga Ali, akamtoa damu mtu ambaye mzito, kiongozi na muangalizi wa dini, mtu ambaye bakahu dinul Mustafa wa haqqun law bakahu idh laulahu ma tashayyada ya ayyuhal mahmulu fi na'shin bihi Kad hamalu salata watahajjuda bakahu dinul Mustafa wa haqqun law bakahu idh laulahu ma tashayyada. Ni haki wanaompenda mtume wamlilia Ali, ni haki Waislamu wamlilia Ali, kwa sababu lau si Ali dini hii isingepata nguvu, lau si Ali dini hii isingeshinda ikakita mizizi. Ya ayuha almahmulu fi na'ashin bihi qad hamalu salata watahajjuda, enyi mliolibeba janaeza la Ali, hivi mnajua mmebeba kitu gani siku hii ya leo? Mmebeba mtu ambaye hajawahi kuacha swala katika maisha yake. Mmebeba mtu ambaye hajawahi kuacha tahajjud na salatu laili katika maisha yake. Ya ayuha mahmulu fi na'shin bihi qad hamalu salata watahajjuda na'shun bihi jismu Ali al-Murtada la bal bihi ruhu nabii Ahmada. Janaenza alilobebwa Ali sio janaenza ambalo ndani yake yuko Ali, la. Janaenza alilobebwa Ali ni janaenza ambalo ndani yake kuna roho ya mtume, kuna nafsi ya mtume. Yamuru bilwadi fatanhani lahu jibaluhu shammu watahawi sujada. Ali wakati janaenza lake linasindikizwa, kila ambacho ilikuwa inakipitia janaenza kilikuwa kinainama, kilikuwa kinasujudi, kilikuwa kinatoa salamu kwa janaenza la Amiri lmuminin. Ufdi alladhi an ahlihi ghaba wama khallafa fihim fid. Ufdi alladhi an ahlihi ghaba wama khallafa fihim fiddatan aw asjada. Namlilia namuhuzunikia ambaye aliondoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, hakuiachilia familia yake fedha wala hakuiachilia mali yoyote. Ufdi alladhi min birrihi wa atfihi kana lahu kullu yatimin walada. Namlilia namuhuzunikia ambaye mayatima wote wakufa walikuwa ni wanawe. Allah ya shahra siyam kam lana karahta jifnan wa adhabta kabida. Ewe mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao umesababisha machozi, macho yatoke machozi, umesababisha huzni zitumiliki katika mwezi huu wa Ramadhan. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Atiru majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa khuliqa al-insanu dha'ifa. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani tukufu, moja ya maneno yake anayoyaelekeza kwa wanadamu, anasema mwanadamu Mwenyezi Mungu alivyomuumba, amemuumba ni dhaifu, amemuumba anahitajia nguvu zaidi ili aweze kusurvive, anahitajia nguvu zaidi ili aweze kuishi. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa ni dhaifu, mwanadamu ameumbwa anahitajia mwenzake.
Mwanadamu ameumbwa yeye peke yake hawezi kujitosheleza. Mwenyezi Mungu anasema tena ndani ya Quran, ya ayuhan nas antumul fuqarau ila Allah, nyinyi nyote hakuna mtu ambaye hamuhitaji Mungu. Nyinyi nyote hakuna mtu ambaye hana haja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika moja ya adhiya tunasoma ya sanada man la sanada lah wa ya imada man la imada lah wa ya dhukhra man la dhukhra lah. Yote haya ni maneno ya kuonyesha kwamba mwanadamu anahitajia kutoka kwa mwenzake, ima kwa sababu ya kuwa na nguvu zaidi au kwa sababu ya madad au kwa sababu ya taufikati alizompa Mwenyezi Mungu mtu mwingine. Kwa hivyo hakuna mwanadamu ambaye yeye peke yake anaweza kujitosheleza. Ewe Mwenyezi Mungu ambaye hakuna tegemeo isipokuwa yeye, ewe Mwenyezi Mungu ambaye hakuna nguzo isiyokuwa yeye, ewe Mwenyezi Mungu ambaye hakuna akiba asiyekuwa yeye. Na ndiyo maana katika dua nudba inayonasibishwa kutoka kwa al-Imamu al-Hujja Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Moja katika mafunzo tunasomaje? Aina sababu almuttasilu baina al-ardi was-samai. Wallah, aina sababu almuttasil baina al-ardi was-samaa, yuko wapi yule ambaye tunapotaka kwenda mbinguni, tunapotaka kumjua Mungu lazima tupitie kwake yeye, kuonyesha kwamba mwanadamu anahitajia. Khuliqa al-insanu dhaifa. Aina sababu almuttasilu baina al-ardi was-samaa, aina wajhu Allah alladhi minhu yatawajjahu al-awliya, aina babu Allahi alladhi minhu yu'ta. Uko wapi uso wa Mungu? Iko wapi dhati ya Mungu ambayo ili kufika kwenye dhati ya Mungu lazima kuelekea mahala fulani? Uko wapi mlango wa kutufikisha sisi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo khuliqa linsanu dhaifa, maumbile ya mwanadamu anahitajia nguvu kutoka mahali pengine. Katika riwaya, idha kathurat bi ahadikum humumu falyandu bi sahiba zamane. Maneno mazito na maneno makubwa. Idha kathurat bi ahadikum humumu, mtu akiwa ana ham, ana matatizo, hana raha, hana amani, hana utulivu, hana sakina, falyandu bi sahiba zamane, na atamke aseme ya sahiba zaman, na atamke aseme ya maulaya ya sahiba zaman, na atamke ya aba salih adrikni, amwite sahiba zaman. Wabtaghu ilaihi alwasila. Ukirudi katika tarikh, mtu huyu ambaye leo tunamhuzunikia ni mtu anahitajia, sijui nisemeje, lakini ni mtu yatoshe maneno ya Al-Khalil ibn Ahmad Al-Farahidi, muassis wa ilmu ya arud, wa ilmu ya kutengeneza mashairi. Kila alivyomsoma Ali akatoka na natija ifuatayo, akasema maneno yake mazuri ambayo tarikhi haito yasahau, aliposema ihtiyaju lkullu ilay wastighnauhu anil kull dalilun ala annahu imamu lkulli fil kull.
Ihtiyaju lkulli ilai, watu wote kumuhitajia Ali. Wastighnauhu anil kull, na Ali kuto kumuhitajia mtu mwingine. Katika historia hatuna Ali alipata mushkili wa kifiqhi, wa kifalsafa, wa kimantiq, wa kifani yoyote, wa kiilmu yoyote, akenda kwa mmoja katika masahaba akamuuliza. Hatuna katika historia. Historia imetuandikia watu ndio waliokuwa wanakwenda kwa Ali kumuuliza. Alafu sasa madhehebu zote na twarika zote, iwe ni tariqatu Naqshbandiya, iwe ni tariqatu Alqadiriya, iwe ni tariqatu Raziqiya, iwe ni tariqa yoyote, zote zinajifakharisha kwamba silsila yetu ya dhikri hii tumeichukua kwa nani? Kwa Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Maimamu wa madhehebu manne nao vile vile wanajifakharisha, akiwemo na alimamu Abu Hanifa na wengineo na alimamu Shafi'i, kwamba fiqhi yao ni fiqhi ya Ali bin Abi Talib. Ukija upande wa ilmu al-kalam, Almu'tazila walikuwa ndio watu wa kwanza waliobobea katika fani ya maneno, fani ya ilmu al-kalam na fani ya mijadala. Wanajifakharisha kwamba ilmu hiyo wameichukua kwa nani? Kwa Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo watu wote wanamuhitajia Ali, wastighnauhu anil kulli, yeye hamuhitaji yoyote, hajawahi kuhitajia mtu. Dalilun ala annahu imamu lkulli fil kulli, hii ni dalili kwamba Ali alikuwa ni imamu kwa watu wote na katika nyanja zote.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli. Nani hakutawassal? Nani hakutaka msaada kwa Ali? Adam alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Allahumma salli ala Muhammad. Adam alipokula mti peponi, ikawa ni sababu ya yeye kukosa maelekezo alivyoelekezwa na Mungu. Toba yake ilikuwa ni kwa kupitia Amirul Mu'minin Ali, ilikuwa ni kupitia Ahlul Bait. Saalahu, yani saala rabba bihaqi Muhammadin wa Aliyin wa Fatima wal Hasan wal Husain illa tubta alayya fataba alayya.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Alitawassal kwa watu watano: Muhammad, Ali, Fatima, Hasan na Husain. Ali yumo katika hao, ikawa sababu fataba alaihi, Mungu akamkubalia toba yake. Ukimsoma Nuh alaihi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Ukimsoma Nabii Ibrahim alayhi salam, Allahumma inni as'aluka bihaqqi Muhammadin wa ali Muhammad lama najaitani minha. Mungu nakuomba kwa haki ya Muhammad na ali Muhammad. Katika hao ali Muhammad, Amirul Mu'minin Ali yumo. Nani hakutawassal na yeye? Ukija kwa Nabii Musa, ukija kwa Nabii Isa, ukija kwa Yaqub alayhi salam, ukija kwa Zakaria, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Siku ya Uhud, tarikh inataja vitabu vya Waislamu wote kwamba haikuwahi kutokea kwenye vita vyovyote ambavyo alipambana Mtume na kafiri na Sayyidina Ali alikuwepo akakimbia. Hii biitifaqi jamii ulama, maulama wote. Hakuna vita vyovyote ambavyo Mtume alishiriki na Ali akawepo, vita vikapambwana, alafu Ali akakimbia. Hiyo haijawahi kutokea. Naam, wako waheshimiwa waliokimbia. Nakumbuka bwana mmoja amekimbia katika vita vya Uhud, akarudi baada ya siku 40. Mtume akamwambia, laqad dhahabta ba'ida, ulikwenda mbali mno. Amirul Mu'minin Ali haijawahi kuthibiti. Wamekhtalifiana waliothibiti katika vita vya Uhud ni wangapi, lakini hawajakhtalifiana, je, Ali alikuwepo? Hawajakhtalifiana. Virozo na maajabu katika vita vya Uhud, baada ya watu kukimbia wakamwacha Mtume peke yao. Bwana mmoja nastiri jina lake, yeye alikimbia akamwacha Mtume ameanguka. Alipokwenda kwa wenzake anaambia, mbona umekimbia Mtume, vipi hali yake? Anasema kwa kweli Mtume anauawa. Sasa wewe mbona umekimbia? Sema Mungu mwenyewe ndo amependa hivi. Amirul Mu'minin Ali haijawahi kumtokea. Katika vita vya Uhud, Ali katika maajabu walioyafanya, linakuja gurupu la mushirikina, Ali anapambana kuliondoa, kuhakikisha Mtume anabaki salama.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad. Mungu anamwambia Jibrili, haraka nenda duniani, nenda kampe hongera Muhammad kwa Ali. Jibril aliposhuka anamwambia innaha almuwasat,
Haidari! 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 Salawat!
anamwambia alichokifanya Ali, mbona amekuenzi kiasi hiki, mbona kiasi yuko tayari afe wewe ubakie? Angalia majibu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi, anamwambia innahu minni wa ana minhu. Ha.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Innahu minni, anayo haki Ali afe mimi nibakie mzima, kwa sababu Ali anatokana na mimi, lakini virozo na maajabu, na mimi ninatokana na Ali. Jibrili akasema maneno dunia haitoyasahau, akasema maneno makubwa na mazito, la fata illa Ali wala saifa illa Dhulfiqar. Kama kuna kijana kweli aliyehakikisha mtume anabakia salama, hakuna kama vile Ali, wala hakuna upanga uliofanya kazi ya kuizuia, ya kuhakikisha mtume anabakia salama na Uislamu unasimama kama vile upanga wa Ali. Yalipokuwa yanakuja magurupu ya watu sasa, magurupu ya mushirikina kumvamia mtume na kumuua, mtume alikuwa anasemaje? Alikuwa anasema ya Ali, ya Ali, ikfinihim ya Ali, ihmil alaihim ya Ali, ya Ali, ihmil alaihim ya Ali, ikfinihim ya Ali. Ali, wazuie wasifike hawa. Ali, hakikisha pambana wasikanyage hapa. Ya Ali, nadi aliyan madhhara alajaib tajiduhu aunan laka kullu hammin wa ghammin sayanjali biwilayatika ya Ali, ya Ali, ya Ali. Naomba.
Sallu ala Abil Qasim Muhammad. Salawat.
Wa khuliqa linsanu dhaifa. Mambo haya ni mengi, ya Ali, ya Ali yalivyoitwa katika tarikhi ukisoma, lakini napenda tu nitaje neno moja ambalo analinakili Said Jawadul Amili mwenye kitabu kinachoitwa Miftahul Karama.
Anasema nilikuwa nipo Najaful Ashraf, sasa nina tabia ya kwenda kufanya ziara kumzuru Amiri al-Mu'minin Ali, alafu ndio nakwenda zangu nyumbani. Anasema nimechelewa kufika mlangoni. Nilipofika pale ikawa mlango umefungwa na kuna grupu la watu wanataka kuingia ndani kumzuru Amir. Asema wale watu waliokuwepo nje, kila walivyomuita yule mlinzi afungue mlango alikataa kufungua. Sema wakamuita. Sasa mimi niko mbali na waangalia watu wanagonga mlango, wanaita wewe fungua, fungua. Walipokata tamaa kwamba hataki kufungua, wakaanza kumsemesha Ali. Wakamwambia ya Ali, ya Ali fuka albab, ya Ali, Ali fungua mlango, Ali fungua mlango. Said Jawadul Amili kwenye Miftahul Karama anasema niliona kwa macho yangu mawili inatokea nur kutoka marqad, kutoka kaburi la Amiri al-Mu'minin, nuru ikaja mpaka kwenye mlango, mlango ukafunguka na mabwana wakaingia kumzuru Amiri al-Mu'minin Ali.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Ya Ali, ya Ali, katika historia ilikuwa ni nidaa, yalikuwa ni maneno ya kuonyesha kutaka msaada na kuomba usaidizi. Lakini ndugu zangu, masiku tuliyokuwa nayo, hili neno ya Ali, ya Ali lilisikika ndani ya nyumba ya Ahlul Bait likitamkwa huku wanalia, likitamkwa huku wanatoa machozi. Baada ya Amiri al-Mu'minin Ali kuiaga dunia katika masiku tuliyokuwa nayo, qama auladuhu bitajhizihi laylan, wanawe wakaanza kumwandaa. Wa kana al-Hasan alayhi salam yughassilu wal-Husaini yasubbu al-maa alayhi. Al-Imamu al-Hasan ndiye aliyekuwa akimkosha baba yake, na al-Imamu al-Husaini ndiye aliyekuwa akimwagilia maji, wanamuosha Ali. La ilaha illa Allah. Wa kana alayhi salam la yahtaju ila man yuqallibu. Amirul Mu'minin Ali ulikuwa ukimgeuza anageuka kwa wepesi. Kwa nini? Kwa sababu malaika walikuwa na wao wakishiriki kwenye kuukosha mwili wa Amirul Mu'minin. Kanat raihatuhu atyab min almiski wal ambar. Pale alipokuwa anaoshwa Ali, harufu iliyokuwa inatokea ilikuwa ni nzuri kuliko harufu ya miski na ambar. Baada ya kumaliza kumkosha, nada al-Husainu bi ukhtihi Zainab wa qal ya ukhta halummi bibaqi hanuti jaddi rasulillah, dada, naomba ulete yale manukato ambayo ndiyo tulimtia nayo babu yetu Mtume alipokufa. Zainab akaondoka kwenda kuyaleta. Falamma fatahatuhu fahati daru biraihati dhalika tayyib, harufu ikaenea ndani ya nyumba yote, manukato yalivyokuwa yananukia. Baada ya hapo wakamtia manukato Ali. Baada ya kumtia manukato wakamtia sandani, na mwenyewe alikuwa amehusia kwamba sanda yake iwe ni nguo tano. Thumma wadauhu ala sariri, baada ya hapo wakamweka kwenye kitanda chake, wakamweka kwenye janaeza. Taqaddama al-Hasan wal-Husain, al-Imam al-Hasan, al-Imam al-Husain wakashika mbele ya janaeza. Maajabu yaliyotokea, wa idha wao wakakamata nyuma ya janaeza. Wa idha bimuqaddamihi kad irtafaa wala yura hamilu, wakapata mbele ya janaeza kuna nyanyuka na wala hawaoni anayenyanyua mbele ya janaeza. Thumma sara al-Husayn yatba'ani al-muqaddam Hasan na Husaini wakawa wamekamata nyuma, wanalifuata janaenza linaelekea wapi. Ali akatolewa, janaenza limebebwa, anapelekwa kwenye kaburi lake, anapelekwa kwenye mwisho wa maisha yake. Ukhrija amiru lmuminina min darih ila mathwahu lakhir. Dajjat lkufa bilbukai walawil, watu wa Kufa wakawa wanalia, wakawa wanaomboleza. Kharajna nisau yatba'na, wanawake wakatoka wanalifuata janaeza la Ali linakopelekwa. Latimatin, huku wanajipiga vifua, huku wamekunja nguo. Alimamu Alhasani akawarudisha, akawaambia warudi ndani. Huku anawarudisha anasema la haula wala quwwata illa billahi alaliyi alazim, inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Wa abatah, ewe baba yangu, wanqitaa dhahara, ewe kukosa nguvu, hatuna tena uwezo wa kufanya lolote. Tarikhi inasema madha nashu mustaqiman ila Najaf, janaenza likaelekea Najaf. Muhammad ibn al-Hanafiya anasema laqad nadhartu ila sarir fama marra bishaiin ala wajhi al-ardi illa nhanala, kila mahala lilipopita janaenza vitu vilivyokuwepo vililinamia janaenza. Anasema Muhammad ibn al-Hanafiya, wa innahu la yamurru bilhitani wannakhli fatanhani lahu khushu'a. Anasema hata kuta mitende ilikuwa ikiinama kwa kuheshimu janaenza la Ali. Falamma wasala ila mawdhi'i qabrih, janaenza la Ali lilipofika mahali kwenye kaburi lake, wa idha muqaddami sariri qad wudi'a, wakapata mbele ya janaenza kunawekwa chini. Fawadau muakhira, na wao wakaweka nyuma ya janaenza. Thumma taqaddama al-Hasan wa salla alayhi wal jamaa khalfa. Al-Imamu al-Hasan akatangulia mbele akawaswalisha watu swala ya jamaa, swala ya janaenza kumswalia Ali. Wakabbara sab'an kama amara abuhu, akampigia takbira saba kama alivyoamrisha baba yake. Qala Muhammad ibn al-Hanafiya, Muhammad anasema thumma zahzahna sarira, baada ya hapo tukakiweka kando kitanda au janaenza. Wakashafna turab, asema tukafungua pale mahali ambapo janaenza lipo. Wa idha nahnu biqabrin mahfurin wa lahadin mashquqin wasaja manqura maktubun alaiha hadha maddakharahu Nuhu nabi lilabdi salih tahiri lmutahhar. Asema tulipofukua kidogo tukapata kaburi limeshachimbwa, mwanandani tayari yupo, kuna ubao upo umeandikwa, hili ni kaburi ambalo ameliweka akiba Nuh mtume kwa ajili ya mcha Mungu mtaharifu Ali bin Abi Talib. Falamma aradu inzala, walipotaka kumshusha Ali kaburini, sami'u hatifan yaqul, walisikia mtu anasema, walisikia sauti ikisema, anziluhu ila turbati tahira, mshusheni kwenye mchanga uliotahara. Faqad ishtaka alhabibu ila alhabib, kwa sababu kipenzi amemtamani kipenzi wake. Faduhisha nnasu min dhalik, watu wakastaajabu, sauti hiyo ni sauti ya nani? Wa ulhida alimamu amiru lmuminin, Ali akafukiwa. Tarikhi inasema baada ya Ali kufukiwa, alimamu Lhasan walimamu Lhusaini wakarudi, wanarudi zao Kufa, na pamoja na watu waliokuwa nao, wakapita Kwenye banda lililoko nje ya mji wa Kufa. Fasami'u aninan, wakasikia mtu analia anajiuguza. Wakafuata hii sauti inatokea wapi? Wa idha bihi rajulun qad tawassada labina, wakenda wakampata mzee mmoja amelala amejiweka jiwe kwenye tumbo lake analia. Fawaqafa indahu Alhasan walHusain, Alimamu Alhasan na Alimamu Alhusain wakasimama wakamuuliza kuhusu hali yake. Yule bwana akasema, inni rajulun gharibun la ahla li, mimi ni mtu mgeni katika mji huu, sina ndugu, sina mtu yoyote, na naishi maisha ya tabu. Wa ataitu ila hadhihi albalda mundhu sana, mimi nilihamia hapa takriban na mwaka. Wa kullu lailatin yatini shakhsun idha hadaat aluyun, lakini ilikuwa ya Ali maskini yule mzee anasema, kullu laila, kila siku usiku alikuwa ananijia mtu wakati watu wote wamelala, kuna utulivu, ananjia na chakula, ananjia na maji ya kunywa, wayajlisu mai wayunisuni alafu anakaa pamoja na mimi, ananiliwaza, ananiondoa matatizo na hii hali niliyokuwa nayo. Waqad faqadtuhu mundhu thalathata ayyam, lakini leo na siku ya tatu huyo bwana sijamuona, kwa hiyo sijakula na siku ya tatu. Faqala lahu wahuma yabkiyani, Alimamu Lhasan na Alimamu Lhusein wakamwambia yule mtu huku wanalia, sifuhu lana, hebu tueleze mtu huyo yuko vipi, tupe sifa zake ziko vipi. Qal inni makfufu lbasara wala ubsiru, mimi ni kipofu bwana, akija simuoni. Faqala masmuhu, wakamuuliza anaitwa nani mtu huyo? Faqal kuntu as'aluhu an isme, nilikuwa namuuliza jina lake lakini hasemi. Anasema mimi ninakupa hiki chakula, abtaghi bidhalika wajha Allahi wa dara al-akhirah, mimi nakufanyia haya yote natafuta radhi za Mungu na natafuta akhira. Faqala lahu Hasan na Husaini wakamwambia, asmi'na min hadithi, mlikuwa mkizungumza naye anazungumza vitu gani? Anasema kana daabuhu tasbih wataqdis watakbir watahlil, alikuwa bwana huyo kazi yake ni tasbihi, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Lakini virozo na maajabu, wa innal ahjara walhitana tusabbihu bitasbihi watukabbiru bitakbiri watuhallilu bitahlili. Lakini bwana huyo alikuwa akisema subhanallah na kuta nazo zinasema subhanallah, akisema la ilaha illa Allah na kuta nazo zinasema la ilaha illa Allah. Alimamu Alhasan na Alimamu Alhusaini wakamwambia, hadhihi sifatu abina amiril mu'minin, hiyo ni sifa ya baba yetu amiril mu'minin. Waqad afja'na fihi ashqa al-ashqiya ibn Muljam al-Muradi, hizo ni sifa za baba yetu Ali. Siku sio chache, siku zilizopita Ibn Muljam amempiga upanga. Wa hahuna rajiuna min dafni, na hapa tulipo ndio tunatoka kumzika mtu huyo. Maskini yule aliposikia maneno yale akashindwa kuvumilia, akaanguka chini. Jaala yadribu birasihi alashjar, akawa anajipiga, anachukua mchanga anauweka kwenye kichwa chake. Watu wote wakawa wanalia kwa sababu ya kilio chake. Akawauliza, masmu abikuma, kwani baba yenu alikuwa anaitwa nani? Faqala lahu limamu Lhasan, abuna amiru lmuminin Ali ibn Abi Talib, baba yetu ni amiru lmuminin Ali ibn Abi Talib. Wa ana Lhasan wa hadha akhi Lhusain, na mimi ni Hasan na huyu ni ndugu yangu Husain.
Na hawa ni watoto wake wengine na baadhi ya masahaba yake, wasahaba zake. Rajiina min dafni, ndiyo tunatoka kumzika. Akawaambia, na hapa kwa babu yenu na kwa baba yenu, naomba mnipeleke kwenye kaburi lake. Wakampeleka alipozikwa Ali. Alipofika akashindwa kutamalaki, akawa analia na garagara, na mwisho akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondoe duniani. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wabatat ba'dahu al-aytamu thakla wa qad faqadat aban barran waduda. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alayna ya Allah ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka zako, kwa nguvu zako na kwa sharaf ya shahada ya Amiri al-Mu'minin Ali. Mwenyezi Mungu tuliohudhuria kwenye majlisi hii na kwenye kikao hiki, kila mmoja ana matatizo hapa katika section yake na katika jambo lake. Tunakuomba ya Allah, ya Allah, ya Allah, kwa baraka zako, kwa nguvu zako na kwa taufiki zako, Mwenyezi Mungu, kila mwenye matatizo muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za kilio cha kipofu huyu aliyekosa chakula kwa sababu ya Amiri al-Mu'minina kuondoka duniani. Mwenyezi Mungu, waliohudhuria majlisi hii wana hali mbaya ya maisha, shilingi imekuwa ni ngumu, hali ya maisha imekuwa ni tete. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Allah, kwa baraka zako na kwa sharafu yako, Mwenyezi Mungu tupe sote riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali, riziki ambayo hatutohitajia mtu mwingine yoyote. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu vile vile tunakuomba ya Rabbi, waliohudhuria kwenye majlisi hii, kuna watu ya Rabbi wana maradhi, wamezunguka kwenda mahospitalini, wamekwenda kila mahala kutibiwa, lakini ya Rabbi bado hawajapona. Mwenyezi Mungu tunakuomba, si kwa ndimi zetu ambazo zinakukosea kila siku ya Rabbi, tunakuomba kwa ndimi ya Amiri al-Mu'minin na ndimi ya al-Imam al-Hasan na ndimi ya al-Imam al-Hussein. Mwenyezi Mungu, kila aliyekuwa na maradhi mazito muondolee maradhi aliyokuwa nayo ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Rabbi, kumeingia balaa la dengu hili. Maradhi haya yamekuwa na tabu, yamekuwa yakiwakumba vijana, yakiwakumba watoto, lakini vile vile yanawamendea na mashekhe ya wakumbe. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka zako na kwa utukufu zako, maradhi haya utuepushie ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, jumuiya yetu ya TIC ya Rabbi bado ni changa, ina changamoto nyingi, ina mambo mengi. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za kikao hiki ya Rabbi, ipe taufiki isimame ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, watumishi wa al-Imamu Sadiq, mashekhe wa al-Imamu Sadiq, hauza ya al-Imamu Sadiq, wanafunzi wa al-Imamu Sadiq, wafuasi wa al-Imamu Sadiq, Mwenyezi Mungu wape nguvu katika nguvu zako. Mwenyezi Mungu wape taufiki katika taufiki yako. Mwenyezi Mungu waondolee aina zote za mabalaa na husda. Mwenyezi Mungu anayewataka washari basi shari imrudie yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu anayewataka kwa ubaya, ubaya umrudie yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu wape utulivu, wape amani na wape afya. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, madhhabi ya Ahlul Bait leo hii imekuwa iko hatarini kila mahala. Kila mahala ya Rabbi, mashia wamekuwa ni mustahdafun, hawana amani, hawana utulivu. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya majlisi hii iwe ni sababu ya mashia kutulia, ya mashia kupata nguvu, ya mashia kupata taufiki ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu vile vile tulikuwa na ndugu zetu, tulikuwa na marafiki zetu, tulikuwa na dada zetu, tulikuwa na wapenzi wetu, lakini ya Rabbi masiku haya hatuko nao. Walikuwa wakimlilia Ali bin Abi Talib. Mwenyezi Mungu umewapenda zaidi, wametangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu tunakuomba, ighfir lahum Warhamhum wa askinhum fil janna. Allahumma in kanu muhsinina ya rabbi fazid fi ihsanihim wa in kanu musiina ilahi tajawaz an sayiatihim. Allahumma ighfir li ahli alquburi min almu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat waj'al allahumma fi quburihim ad-diya walfusha wassurur walbahja walhubur walmaghfira. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Tub alayna ya Allah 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 ya Maulana innaka anta at-tawwabur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Farrij alayna wa alayhim wa ala kafati almuslimin. Farrij alayna wa alayhim wa ala kafati almuslimin. Farrij alayna wa alayhim wa ala kafati almuslimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'a as-salawati bi a'la aswatikum.